Ukizungumza wazi ni kwamba kuna namna hizi kiki zina uwezo wa kuathiri project za wasanii ambao nguvu zao zinakuwa sio kubwa. Kwa mfano, mtu kama Lavalava. Lavalava unajua amekuja ndo mimi wasanii wote ambao wanatoka kwenye record label wanapokuja na comeback mara zote huwa anawahesabia kama wasanii wapya ambao wanajitafuta, wanatafuta soko kwa mara nyingine, kwa sababu kuu za msingi ambazo sio mara moja sio mara mbili nimekuwa pia nikizizungumza ni kwamba msanii anapotoka chini ya record label anaanza maisha mapya. Anapokuwa chini ya usimamizi wa eneo fulani, vitu vyake vingi vinaendeshwa na record label. Kwa hiyo msanii once anaposema mimi naanza kujitegemea, manake anaanza upya, anaanza kujenga timu ambayo itakuwa inafanya naye kazi, lakini vile vile kuhakikisha kwamba hata kazi ambazo zinakuja zinapokelewa kwa ukubwa sokoni. Kuna wasanii ambao kuna baadhi ya wasanii wanatoka kwenye record label wakianzisha maisha yao mapya, unakuta ngoma zifanye vizuri while huyo msanii ni mzuri na alikuwa anafanya vizuri kwenye hiyo record label ya mwanzo. Kwa hiyo unapotoka kwenye label ukija kuanza maisha mapya ya muziki, wakati wote wewe unakuwa msanii mpya. Sasa inahitaji nguvu ya ziada, mipango iliyokuwa thabiti ili huyu msanii aweze kusimama. Once msanii anapokuja na project alafu project zingine zinakuja tena zinakandamizwa ndani, manake inakuwa ni ngumu huyu msanii kufanikiwa kwa sababu upepo unabadilika. Story zote zinakuwa za hizo kiki ambazo zinakuwa zinaendelea na sio tena habari ya msanii. Japokuwa kwa Lavalava nikijaribu pia kusoma hiki kitu ambacho amekiandika hapa kwenye mtandao wake wa Instagram kwamba mpaka sasa yeye ndiyo msanii pekee anayeongoza kwa kufanyiwa fitina kila anapokuwa anatoa kazi zake, na anamwachia Mungu kwamba Mungu yupo tena kwenye hii EP yake ya Time. Mimi bwana, kusema za ukweli, kwa Lavalava nitakuwa niko tofauti kidogo. Niko tofauti naye kwa sababu kuu ya msingi. Ikumbukwe wakati ambapo Lavalava anakuja na EP yake, mimi nilijitokeza kumpongeza sana. Nilitazama mipango bora kabisa ambayo ilikuwa imewekwa kwenye pre-promotion kuelekea kwenye uzinduzi wa hiyo EP, na vile vile niliwahi kutoa hata mfano mzuri sana wakati ambapo mtu kama Kanye West wakati anazindua hii mwaka 2018 album alifanya listening party ile ya ile album kwenye ranch zile za wanyama pale Diamond Cross Marekani. Umeelewa sijui. Ukiachana na yeye, mtu kama YG aliwahi pia kufanya listening party kwenye yachi kama ambavyo Lavalava alitangaza. Wasanii wengi washaifanya hiyo tofauti, wakina Drizzy Champagne Papi wanasikiliza maalbamu yao kwenye jet na nini, kwa ni utofauti. So hiki kitu ambacho Lavalava alikuwa amekifanya hapa hakikuwa kimefanyika na wasanii, sidhani kama kuna msanii aliwahi kufanya, labda kumbukumbu zangu haziko vizuri. Kwa hiyo hiyo ni technique ambayo mimi niliona kabisa ni njia ya yeye kufanikiwa. Nikasema ameweza, na nikimfananisha na hawa wasanii ambao nimetoka kuwazungumza hapa, umeelewa sijui. Sasa nimeshangazwa sana baada ya kutangaza hivyo, mfumo ambao ulitumika wa Lavalava kwenda kusikiliza hiyo EP kwenye yachi, amini kwenye maji. Kakodi yachi tatu na akasema hizo ni special kwa ajili ya TikToker. Nikasema mimi amewaalika watu sahihi sana kwa sababu TikToker ndo watu ambao sasa hivi wana uwezo wa kupeleka muziki wa msanii ukafanya vizuri hata kama huo wimbo sio mzuri. Wana energy ya peke yao, ndo era yao sasa hivi ya kuhakikisha kwamba wana uwezo wa kufanya kitu na msanii akafika sehemu. Kwa hiyo nikasema uigwe mfano huu wa Lavalava wa kualika watu sahihi. Kuna wasanii sometimes wakitualika huko kwenye ma listening party zao, unakutana mostly na watu ambao wanakula nao pombe bar, washikaji, which is wakishamaliza hapo hakuna kitu ambacho kitawasaidia, watawasaidia. Lakini kwa Lavalava aliwaalika watu sahihi. Implementation ndo kitu ambacho kilimwangusha Lavalava. Na mimi niliona kuanguka kwake kwenye hii EP kabla hata ya hizi kiki ambazo yeye amekuja kuzidondoshea lawama. Kwa hiyo Lavalava namwambia tu asisingizie kiki ya Diamond pamoja na Mbosso, wala asiwasingizie kabisa. Kuna namna alishafeli kwenye issue ya kuimplement hili tukio. Sawa, ulikuja na yachi listening party nzuri, umewalika watu sahihi, ma TikToker na watu wengine muhimu, lakini je, uli kwenye usikilizaji wa hiyo EP walisikiliza vipi? Mimi naona watu kila yachi inazurura sehemu yake. Sasa watu hao unawezaje kuwaweka pamoja uka preview hiyo EP yako Tukasikiliza wimbo mmoja mmoja, kila mtu akaweka attention yake kwenye hiyo ngoma ili kinachotoka kuanzia hapo kwenye Yachi, lakini vile vile hata wanahabari ambao walienda pale kucover hizo story wapate vitu vya kuposti, ngoma za kuposti, kama ambavyo tumewashuhudia wasanii wengine wakiwa wanafanya listening party, wanawaalika watu, wanakuja mmoja mmoja, bwana anaeleza kwa nini kwenye EP kuna ngoma inaitwa jina fulani, atatoa sababu na watu watacheza pale, vipande vinaenda kwenye mtandao wa Instagram na maTikToker sometimes wanaanzia pale pale kuzitrendisha hizo ngoma. Lakini kwa Lavalava imekuwa tofauti. Mimi nashangaa kwenye implementation tunaona yachi zinazurula huko, ngoma zinapigwa bila mpangilio maalum, na badala yake Lavalava anatuletea story za mapenzi tena za yeye na mwigizaji yule wa Jua Kali. Kiukweli mimi imenishangaza sana. Haukuwa muda wa kuleta mapenzi kazini, ilikuwa issue ya kupromote EP, na kila story ilitakiwa, kila story ambayo inatoka pale kwenye ile listening party itoke kwenye EP ya Time na wala sio nje ya EP ya Time. Unapoleta story za mapenzi, watu wanasahau kuhusu EP yako, wanazungumza kuhusu Lavalava na mpenzi wake. Sasa hiyo wewe itakusaidia nini kwenye mziki wako? Kila mtu anajua Lavalava yupo kwenye industry. Implementation way, unafanyaje kuhakikisha kwamba hawa watu wanasikiliza EP na stories zinazaliwa kwenye EP? Mbosso alifanya listening party pale Mlimani. Ona namna ambavyo alizalisha story ya Bonge la Dada. Bonge la Dada imeondoka na ngoma ya Viola. Ndivyo ambavyo inapaswa, lakini sio kile kitu ambacho amekifanya. Kwa hiyo alikosea kwenye implementation, na mimi narudia tena kumwambia kuwa Lavalava asitafute sababu ya kumlaumu Diamond pamoja na Mbosso. EP yake ilifeli mapema kabla hata ya hiki kitu ambacho kinaendelea sasa hivi. Hapo kwenye ukamilishwaji wa kusikiliza, usitegemee Instagram peke yake kupeleka ngoma. Haya matukio yana umuhimu mkubwa sana na tulipaswa kuona ngoma zina bust kutokea pale. Maelezo yangu hayana maana kwamba EP ni mbovu, haifanyi vizuri. EP kali sana, ina uwezo wa kufanya vizuri kwa sasa hivi. Alichofanya, alichoshare kwenye Instagram ni kitu sahihi. Kuna wakati unapaswa ujump in kwenye tukio lolote ili na wewe uzungumzwe, ili watu wakuzingatie. Kwa hiyo huu ujumbe wa Lavalava ambao ameuandika kwamba kila project ambayo anatoa watu wanatengeneza kiki ndani yake na zinakuwa zinafeli, hiyo itampeleka ni kama vile anatafuta sympathy kwa watu, huruma za Watanzania. Na mimi naomba mwishoni hapa Watanzania waende kumsupport, wamsupport bwana Lavalava, kwa sababu kinachofanyika tutakuja kumpoteza msanii mzuri sana kwenye industry kwa sababu ya matukio ambayo yanatokea hapa kati. Watu wanaacha kufocus na EP ya Lavalava. Sasa hivi ukijaribu kuangalia kiukweli inaumiza sana. Harmonize kama vile hajatoa ngoma tu na Abigail Chams, Lala haisikiki, stories zimefunikwa na Melody ya Mbosso na Diamond. Diamond anaandika vitu vingi kwenye mtandao wake, vinaenda kuwa viral kwenye mitandao, so hakuna mtu anayefocus na jambo lingine. Barnaba ameachia ngoma hapa, Senator Worldwide ameachia ngoma hapa, Clint Mr Burudani ameachia ngoma hapa, lakini watu hawazizingatii hizo, wanazingatia story ambazo zina take headline zaidi kwenye mitandao. Kwa hiyo in one way or another, issue ya hizi kiki kuna wakati zinadhoofisha ustawi wa project za wasanii wengine ambao ni wadogo, hawajaweza kufika level za kuzungumzwa kama ambavyo wasanii hao powerful wakiweka topic zao na mada zao huwa wanazungumzwa zaidi. Kwa hiyo cha msingi hapa cha kuangalia sasa, hawa wasanii wakubwa wahurumie hawa wasanii wadogo. Na kila msanii sasa hivi anazungumza hiyo. Ukiachana hawa ambao A-list ambao wapo kwenye industry, hata hawa wadogo wanakuambia bwana, mimi na ngoma yangu lakini haifanyi vizuri. So watu wameona kama sababu ya kuelezea kufeli kwao kwa sababu ya hizi stories za town. Hiyo story ya kwanza kwenye Hot Pills. Nitakuja baadaye kuzungumza juu ya issue ya Mbosso na Diamond kwa sababu nimepata comment nyingi sana hapa, bwana Dokta, tunaomba ufafanuzi wako, ufafanuzi wangu mimi hapa. Lakini ukiachana hiyo, kuna issue, kuna alert call ambayo natamani sana kumpatia Rayvanny. Kuna story pia, upo uchambuzi yakinifu ambao unakuja kuufanya baadaye wa Marioo, namna ambavyo moves zake anazozifanya na bango lake ambalo ameliandika hivi karibuni juu ya kuwa yeye ndo msanii Bwana mdogo ambaye anafanya vizuri zaidi kwenye hii industry ya Bongo Flava. Unaweza ukaacha maoni yako kwenye IG page natumia Haji the Credible, na nitakuja kuisoma hizo message zako sio muda mrefu kutokea sasa hivi. Kwenye hii Hot Please tumepiga story na Tony Skills producer, amepiga story na bwana Suma Mnazaleti. Suma Mnazaleti yeye anajiita msemaji wa Bite Gang kwa maana ya Lava Lava. Lava Lava ana gang yake inaitwa Bite. So anazungumziaje bwana Suma Mnazaleti kuhusu hivi vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi kwenye industry, lakini vile vile kuna H Baba ambaye pia amezungumza, ametoa mtazamo wake juu ya hizi story zote ambazo zinaendelea. I'm coming back sasa hivi ni Top House. Baada ya hii tutasikiliza maoni yao hawa watu wawili ambao nimewazungumza.